Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Ebana, inakuwaje? Bila shaka uko poa na unaendelea kuenjoy kila video mpya ambayo tunaidropisha on time. Jina langu ni Shafii Da Honest, ni mtayarishaji wa vipindi vyote ambavyo huwa vinarushwa live kupitia official YouTube channel ya Shafii TV Online, na of course utakuwa umekutana na story tofauti tofauti katika mitandao ya kijamii, bila kusahau katika mtandao wa YouTube kuhusiana na pambano la bondia Karim Mandonga pamoja na Salim Ally. Ebana, na pambano hilo lilikuwa linafanyika mkoani Mtwara. Kumekuwa na sintofahamu nyingi baada ya pambano hilo kufutwa na rais wa ngumi, yani limefutwa kabisa, halipo kwenye rekodi. Of course ni moja kati ya story ambayo inaendelea kutrend mtandaoni, lakini baada ya kufanya exclusive interview na Karim Mandonga alisema yeye ni mshindi, lakini pia baada ya kufanya exclusive interview na Salim Ally alisema kuwa yeye ni mshindi. Lakini all in all, Karim Mandonga ameonekana kuwa na mashabiki wengi baada ya kufika mkoani Mtwara. Kama ambavyo unafahamu, Karim Mandonga ana tekniki nyingi za kuwateka mashabiki hadi ilifikia stage Karim Mandonga anasema bana, kutokana na mapokezi ambayo amepokelewa mkoani Mtwara, basi atabadilisha kabila na kuwa Makonde kabisa, kwani amepokelewa kwa shangwe za kutosha. Bana, ni noma sana. Bana, tunafahamu kwamba Karim Mandonga ni moja kati ya mabondia ambao wana mbwembwe nyingi, lakini kupitia pia video hii tutakuletea baadhi ya misemo ambayo Karim Mandonga huwa anapenda kuitumia wakati wa mapigano ama wakati wa mpambano. Bana, Karim Mandonga kuna misemo mingi ambayo huwa anaitumia sana akiwa kwenye mpambano, lakini moja kati ya hiyo misemo ni stopper punch. Of course amekuwa akitumia sana huko mkoani Mtwara baada ya kukutana na bondia Salim Ally kutokea Tanga, lakini moja kati ya misemo mingine ni ngumi kama ngoma, moja kati ya msemo pia ambao anapenda kuutumia, lakini kuna ngumi mchomoko, na moja kati ya msemo ambao pia alipenda kuutumia huko mkoani Mtwara, anasema atampiga mtu kama vile amemuibia mke wake. Of course ni moja kati ya misemo ambayo anapenda sana kuitumia ili kumtisha bondia ambaye anakutana naye. Bana, lakini kutokea mkoani Mtwara tumekuletea sababu ambazo zimefanya rais wa ngumi aweze kufuta bondia ambalo lilimkutanisha Karim Mandonga pamoja na Salim Ally kutokea pande za Tanga. Ebana, inaonekana Salim Ally aliweza kumshinda ama aliweza kumpiga Karim Mandonga na hatimaye Karim Mandonga akadondoka chini akiwa kama amelewa. Of course alikosa balance, lakini referee hakuweza kurekodi zile pointi ambazo zimepatikana baada ya Salim Ally kumpiga Karim Mandonga, na end of the day rais wa ngumi aliweza kutoa tamko la kufuta lile pambano, kwani ilionekana kuna upendeleo ambao umefanyika, yani bondia Karim Mandonga kama vile alipendelewa. Lakini ukicheki huo mpambano unaonekana kama mpambano fulani hivi ambao ulikuwa umebalance, kwani Karim Mandonga raundi ya kwanza na ya pili alionekana anampiga yule bondia ambaye anafahamika kwa jina la Salim Ally, lakini pia Salim Ally na yeye alimdunda Karim Mandonga all in all. Ilitakiwa pia Salim Ally apewe zile pointi ambazo aliweza kumdondosha ama kumpiga Karim Mandonga knockout. Hivyo ndivyo ambavyo mchezo wa Karim Mandonga pamoja na Salim Ally uliweza kuendelea huko mkoani Mtwara. Bana, tukaona sio mbaya, bora tuweze kushare na wewe hii updates ili utujuze kutokana na experience yako ambayo umezoea katika harakati za bondia. Lakini moja kati ya vitu ambavyo ameweza kuviongea mwalimu wa bondia Salim Ally, alisema refari hajaweza kuchezesha huu mpambano, yani hajawajibika kama refari. Inaonekana kuna figisu ambazo zimefanyika ili Salim Ally asiweze kushinda hili pambano ambalo lilikuwa limefanyika mkoani Mtwara. Tuandikie maoni yako katika comment section na tutapita nayo moja kwa moja, lakini usisahau kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza unatembelea katika YouTube channel yetu ili usipitwe na habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Lakini usisahau kuungana nasi kupitia mitandao yetu tofauti tofauti ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, TikTok, Snapchat pamoja na Twitter, ambako tunatumia jina moja tu la Shafii Da Honest.
Bana, mimi na sign out muda huu till next time, so bye bye,